Sasa twende haraka haraka. Leo tutaangalia the role of the Holy Spirit in soul winning, nafasi ya Roho Mtakatifu au wajibu ambao Roho Mtakatifu anakuwa anaufanya kwenye kuvuna nafsi. Wajibu au nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye uvunaji wa nafsi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 9 ule mstari wa 37 na 38, Mathayo 9 37 38, Biblia inasema hivi, anasema ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Alafu mstari wa 37 anasema basi mwambieni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Maana hata sasa hivi tunavyoongea mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Sasa unaweza ukahisi ya kwamba tuko wengi hapa kwa sababu wengi wetu hapa, ukahisi watendakazi ni wengi. Mtu hajawa mtendakazi kama hajawezeshwa kufanya kazi. Unaweza ukaandika hivi kama unaandika, hauwezi ukafanya kazi ya Mungu bila msaada wa Mungu. Maanake huwezi ukafanya utumishi wote au kazi yote inahusiana na Mungu bila msaada wa Mungu. Ndio maana kwa mfano ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 3 ule mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimchagua mtu mmoja anaitwa Othniel awe mwamuzi atakayewatoa wana wa Israeli kwenye utumwa wa adui zao. Biblia inasema mstari wa 10 anasema Othniel, anasema Roho wa Bwana akaja juu yake, alafu anasema naye akawa mwokozi. Angalia hapa Waamuzi sura ya 3 ule mstari wa 10 anasema Othniel, Roho wa Bwana akaja juu yake naye akawa mwokozi. Tafsiri nyingine ni kwamba kufanya zoezi la uokozi, kuokoa roho za watu, unahitaji empowerment. Na ndio maana hapa amesema muombeni Bwana mavuno apeleke. Injili tunasemaga hivi, nasemaga kwenye Injili tunasema wataendaje wasipopelekwa? Sasa ile kupelekwa kuna pande mbili, kuna Mungu kukupeleka na kuna nafasi ya watu kukupeleka. Na ya muhimu zaidi ni nafasi ya Mungu kukupeleka, kwa sababu hata watu wakikupeleka, kama Mungu hajakupeleka, man of God, unaenda kuipoteza hatima yako. Anasema hivi, angalia, anasema Roho ya Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi katika Israeli. Anasema akatoka kwenda vitani. In fact akaendelea majukumu yake ambayo alikuwa anapaswa kuendelea nayo. Lakini pia ukienda kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 34 utamwona mtu mwingine anaitwa Gideoni. Biblia anasema Gideoni alikuwa ni mtu fulani wa kawaida sana ambaye Mungu alimtuma naye pia ashughulike na adui za wana wa Israeli. Lakini Gideoni hakuweza mpaka Roho wa Bwana na uwezo wa Mungu ulipokuja juu yake. Angalia, anasema twende haraka haraka, man of God. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 34, 34, 34. Anasema lakini Roho ya Bwana ikaja juu ya Gideoni. Anasema naye akapiga tarumbeta na Abiezeri walikutanika na kumfuata. In fact ukiendelea hapo mbele utaona Gideoni aliweza kushindana na adui za Bwana na akawashinda kwa sababu ya empowerment iliyokuwa imekuja juu yake. Endelea tena Waamuzi sura ya 9 mstari wa 24. Utaona habari za mtu mwingine anaitwa Yefta. Biblia inazungumza kwa habari ya Yefta. Yefta alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini nadhani nikwambie, Roho wa Bwana akija juu yako, wewe sio mtu kama watu wengine. Wewe ni kiumbe, yani kwa tafsiri nyingine ni kiumbe, ni kitu cha tofauti, au kwa jina rahisi unaweza kuita wewe ni jitu, kwa sababu unaweza ukafanya mambo ambayo watu wengine wa kawaida hawezi kufanya. Angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa 24, anasema wana wa Israeli walipotenda udhalimu. Endelea mstari wa 25. Anasema okay, rudi mstari wa 21, 21. Kisha Yothamu akaenda zake. In fact kuna ukiendelea mstari nadhani niangalie mstari wa 25, 26, 27, anazungumza kwa habari ya Yefta. Yefta aliwezeshwa na Roho Bwana. Au ukishindwa nenda Waamuzi 14 mstari wa 6. Inazungumza kwa habari ya Samsoni. Wakati fulani Samsoni, Biblia inasema alisikia kuna mwana simba anamgurumia. Anasema Roho wa Bwana akaja juu yake. Maana yake wito uliokuwa kwa Samsoni, Samsoni alikuwa hawezi kufanyia kazi wito wake bila empowerment, bila kuwezeshwa na Roho wa Bwana. Kwa hiyo nadhani nizungumze kwa habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu kwanza kwa mshuhudiaji, alafu pili nitazungumza nafasi ya Roho Mtakatifu kwa anayeshuhudiwa. Nianze jambo la kwanza, nafasi ya Roho Mtakatifu kwa mshuhudiaji ambaye ni wewe sasa unaipeleka Injili. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu atafanya nini kwa mshuhudiaji? Cha kwanza, atakupa ujasiri wa kulinena neno la Mungu. Atakupa ujasiri wa kulinena neno la Mungu. Nataka ujue ya kwamba sasa hivi kidogo Injili inaweza kuonekana ni kama vile ni rahisi kuiongea, ni rahisi kuhubiri masokoni, ni rahisi kuhubiri wapi. Lakini ukirudi miaka ya nyuma, Injili ilikuwa ni ngumu, kwa sababu unapoanza kuhubiri Injili unakuwa umeyaweka maisha yako kwenye hatari. Na tuna watu ambao Biblia inasema kwa sababu ya Injili walitendwa vibaya.
Angalia jinsi ambavyo Bwana Yesu alifanya. Yote yale ni kwa sababu ya Injili. Mitume wake nao pia jinsi walivyofanya. Biblia inasema Yakobo alikatwa kichwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini pia ukiendelea baadaye inasema Petro naye alikamatwa kwa ajili ya kukatwa kichwa. Leo inaweza ikaonekana ni rahisi kuhubiri Injili, lakini nataka nikwambie kuna gharama kwenye kuhubiri Injili. Mojawapo ya gharama ni kwamba Injili ni ujumbe wa Mungu ambao wakati mwingine unapopeleka unaweza ukapata upinzani kutoka kwa watu ambao kwanza wanaweza kuwa wanayalinda maslahi yao. Kwa mfano ukisoma Matendo 16 kuanzia mstari wa 16 utaona habari za Paulo na Sila. Walimfungua binti moja ambaye alikuwa anatumia nguvu za giza kufanikisha mabwana zake kibiashara. Biblia inasema baada ya kumfungua watu wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota wakawapeleka gerezani. Leo unavyoimba Paulo na Sila waliomba gereza, milango ya gereza ikafunguka. Hawa watu walipelekwa gerezani kwa sababu ya Injili. Soma kitabu cha Waebrania 11 kuanzia mstari wa 30, 30, 31, 32, 33, 34 twende mpaka 35. Mimi ukiweza niweke mstari wa 35. Kwa sababu ya Injili. Angalia hapa Waebrania 11 mstari wa 35. Kwa sababu ya Injili anasema wanawake walipokea wafu wao walikuwa wamefufuliwa. Angalia hapa anasema lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wakati ambao Herode alikuwa akikamata mtu akamuua, inakuwa ametengeneza hofu kwa kanisa ili asitokee yote atakayehubiri Injili. Kabla ya Yakobo kukatwa kichwa, ukirudi nyuma kidogo, kuna Stefano aliyepigwa kwa mawe mpaka akafa. Just imagine. Nilikuwa nasoma wakati fulani historia, nikafuatilia kuna ndugu mmoja, sikumbuki jina lake la mwisho, lakini alikuwa anaitwa sijui Joseph nani. Nikaona ndugu katika kizazi chake alihama kutoka Roman Catholic akawa anawafundisha watu injili ya kweli. Na baada ya kuanza kufundisha watu injili ya kweli, na ikaonekana mafundisho yake yanapendwa na watu wengi. Bila wala watu wanasema kwa historia, mfalme wakati ule akaja akamkamata, kwa sababu hata viongozi wakati ule walikuwa wanatumia sheria kwa ajili ya kuwakandamiza watu. Unaona hata Yesu alipotokea akamwambia, je, tutoe, ni vizuri kutoa kodi? Wanataka wamkamate. Kuna wakati anampelekea sarafu anamwambia, je, watu wanataka kutoa kodi? Yesu anasema hii sarafu ina nembo ya nani? Ya Kaisari. Ya Kaisari tumpe Kaisari na ya Mungu tumpe Mungu. Maana kuna wakati hata viongozi wa kisiasa walikuwa wanatumia mgongo wa sheria kwa ajili ya kujinufaisha wao, na wanaacha ule upande mzuri ambao unapaswa kuwageuza watu wamwelekee Mungu. Sasa wakati huo ikionekana unahubiri kweli, ilikuwa inafika mahali watu wanaweza wakakuua, watu wanaweza wakakuharibu, watu wanaweza wakakupiga mpaka ukapoteza uhai kabisa. Angalia mfano ukisoma Matendo 19, 14, sorry, 14 mstari wa 19 na 20. Biblia inasema Paulo baada ya kutenda muujiza mkubwa anasema Matendo 14 mstari wa 19, mstari wa 19 hapa anasema wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi. Angalia Matendo 14:19 anasema lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhania kuwa amekwisha kufa. Leo unaweza ukahubiri injili na ukapata nafasi ya kuomba sadaka. Sasa hivi unakuta mtu anaingia kwenye dalala anahubiri injili na anapata na nafasi ya kuomba sadaka. Haikuwa hivi zamani, kwa sababu injili ni ujumbe unaochoma moyo ukihubiriwa chini ya nguvu za Roho Mtakatifu, na katika kuchoma mioyo ndio unaona wakati mwingine watu wanajichukulia hatua mkononi, na utakuta wameshamchoma mhubiri na kumteketeza kwa moto. Unahitaji ujasiri kuhubiri habari ya namna hiyo ambayo inawataka watu watoke kwenye dhambi waingie kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza kujaribiwa kutenda mabaya. Kwa hiyo cha kwanza Roho Mtakatifu atakupa ni ujasiri. Angalia kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hatukupewa roho ya woga, hatukupewa roho ya woga. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu akiwa juu yako au akiwa ndani yako anaondoa roho ya woga. Na kwa tafsiri nyingine kwamba hata Mungu angekwambia umuendee nani, una uwezo wa kumwendea kwa sababu ya ujasiri. Matendo sura ya 4 mstari wa 31 anasema watu walipokuwa wakiomba, anasema mahali pale pakatikiswa na wote wakajazwa kwa Roho Mtakatifu, wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri. Mwambie jirani yako unahitaji ujasiri kwa jina la Yesu. Nimeongea Kiswahili sijanena kwa lugha. Mwambie jirani yako unahitaji ujasiri katika jina la Yesu. Jambo la pili, Roho Mtakatifu atafanya kwako. Jambo la pili, atakuongoza mahali yalipo mavuno na kwa mavuno yaliyokomaa. Sio tu atakupeleka mahali yalipo mavuno, lakini atakupeleka kwa mavuno yaliyokomaa. Yaliyokomaa maana yake ni mavuno ya wakati huo. Matendo ya Mitume sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 mpaka Mpaka mstari wa 29. Roho Mtakatifu atakuongoza. Injili, mtu wa Mungu, usipoongozwa unaweza wito wako ukaishia njiani. Inahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema hivi, anasema malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende mpaka upande wa kusini. Anasema hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Endelea mstari wa 27. Anasema naye Filipo akaondoka. Huyu Filipo ni mhubiri wa Injili, hapa akiwa yuko kwenye mji wa Samaria, anaelekezwa mahali pengine akamvune roho ya mtu. Anasema mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi. Anasema aliweka juu ya hazina yake. Tena mstari wa 27. Anasema hivi, akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Angalia mstari wa 29 huu ndio unaopenda. Anasema Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nao. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa naomba, wakati nikiwa chuoni mwaka kama wa pili, nilikuwa na kawaida kila Ijumaa ya kukesha, ya kukesha, ya kukesha. Sasa nikiwa mara nyingi nilikuwa na kesha ili Jumamosi nikafanya evangelism. Nakumbuka nikiwa na kesha, nilikuwa naweza nikaomba ikafika usiku, Roho Mtakatifu akaanza kunielekeza, kuna nyumba utaingia, utakuta mazingira yako ya namna fulani, na katika hayo mazingira hiyo nyumba ukiingia, kuna mtu ameparalyze kwenye ile nyumba. Ukiingia, cha kwanza we uliza, kwenye hii nyumba kuna mtu ameparalyze, nimetumwa na Bwana nimwombee. Alafu kuna nyumba nyingine utaingia, kuna mama ana shida ya ganzi kwa miaka kama 10. Ukiingia wewe uliza, kuna mama mwenye shida ya ganzi kwenye hii nyumba, mwambie Mungu amekutuma mponye. Sasa ilikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa nikiingia tu kwenye nyumba, sihitaji kujitambulisha sana, naulizia, nimetumwa na Mungu, nimekuja kwenye hii nyumba, Roho Mtakatifu ameniambia kwamba kuna mtu yuko kwenye hii nyumba anasumbuliwa na ganzi kwa miaka 10. Alafu Roho Mtakatifu kingine anakiletaga ni utiisho. Ukianza tu kusema hivyo, muhusika mwenyewe, na mara nyingine nilikuwa nikisema tu hivyo, pepo inalipuka ndani ya yule mtu na watu wanaanza kukusanyika pale. Yaani sihitaji matangazo mengi, naongozwa na Roho wa Bwana. Angalia andiko lingine, anasema Roho wa Bwana akamwongoza Filipo. Kuna wakati Roho wa Mungu atakuongoza kwa mtu. Matendo ya Mitume sura ya 14 ule mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 14 ule mstari wa 6. Muone hapa mtumishi wa Mungu Paulo anasema hivi, wakapita. Anasema wao wakapita. Wakapita bali wakakimbilia. Hata mstari unaofuata anasema wakakaa huko wakahubiri Injili. Rudi nenda 16 mstari wa 6, 16 mstari wa 6, 16 mstari wa 6, 16 mstari wa 6, na alafu nikitoka mstari wa 6 nenda mstari wa 9. Anasema hivi 16, anasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakakatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Niwaulize swali, Injili ni kitu kibaya? Eti Injili ni kitu kibaya? Ila shangaa Roho wa Mungu anawazuia wasihubiri mahali fulani. Maana yake ukienda kichwa kichwa, kuna wakati utapoteza maisha yako. Sio kila mtu ni mtu wakati huo anapaswa kuvuna. Sasa ukaingia kwenye nyumba mkaishia kubishana na watu pale, umetoka zako mnafanya door to door, ukaingia pale ukaishia kubishana na watu. Wakati huo kulikuwa kuna mtu ambaye yuko specifically, ulihitaji tu kukutana naye, umwambie Yesu anakuhitaji. Muda wako ukiwa kwenye dhambi umeisha. Hautatumia nguvu nyingi na maneno mengi ukikutana na mtu ambaye Mungu alikuwa amekusudia kwa wakati huo aokolewe. Injili sio kitu kibaya, ila walikatazwa na Roho asihubiri. Alafu mstari wa 9 anasema Paulo akatokewa na maono ya usiku, alimwona mtu Makedonia amesimama, akamsihi akimwambia vuka uje. Maana Roho Mtakatifu anamletea maono usiku ya mahali pa kwenda kuhubiri Injili. Kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Injili inapaswa kwenda ulimwenguni kote, ila wewe hautaweza kwenda ulimwenguni kote. Wewe kuna watu na kuna mahali Mungu amekusudia uende kwa wakati. Matendo 1 mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Inaanzia Yerusalemu. Yesu alikuwa anawapa maelekezo katika Yerusalemu, alafu baadaye mtaelekea Uyahudi, alafu baadaye mtaelekea Samaria, na mkimaliza na maeneo matatu ndio mtaenda mpaka miisho ya nchi. Unahitaji kuongozwa wakati unataka kufanya injili. Jambo la tatu ambalo Roho Mtakatifu atafanya kwako wewe mshuhudiaji, jambo la tatu, atakupa kinywa na hekima. Atakupa kinywa na hekima ya kulihubiri neno mpaka limeleta matokeo. Roho Mtakatifu atakupa kinywa na hekima. Kinywa maana yake nini? Na hekima maana yake nini? Hekima ni ujumbe. Roho Mtakatifu anakupa ujumbe kuhusiana na mtu husika.
Lakini kinywa maana yake ni atakupa namna ya kusema, kwa sababu kuna wakati shida sio ujumbe wako, shida ni namna gani unavyosema. Hiyo inaweza ikawa ni tatizo. Unajua kuna namna naweza nikamwambia mtu, nikamwambia yule jamaa pole, lakini namna naweza nikamwambia pole bwana, ni pole ile ile, ila namna nilivyoisema ni tofauti na ile ya kwanza, na namna yake ya kusema inaweza ikaleta maana tofauti ya ujumbe. Halo, tunaona pamoja? Kitabu cha Luka 21 ule mstari wa 15. Injili ni ujumbe wa Mungu, kwa hiyo unahitaji kupewa kinywa na Mungu. Kitabu kile cha Luka 21 mstari wa 15 anasema nitakupa kinywa na hekima ambayo adui zako hawataweza kushindana nayo. Maana unaingia kwenye eneo la kuhubiri Injili, unakutana na watu pale wamejiandaa kwa ajili ya kubishana, lakini wakati tu unafungua kinywa chako na kuanza kuongea, wanagundua this kind of wisdom we cannot compete with it, hatuwezi tukashindana nayo. Anasema kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote, ni wote, hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Maana yake kwanza, wakitaka kubishana na wewe hawawezi. Pili, kwa sababu wakitaka kubishana na wewe, hekima hii uliopewa ni ya Mungu. Maana yake hivi, mtu akishindana na Mungu anaweza kashinda? Tuongee sasa, mtu akishindana na Mungu anaweza kashinda? Lakini Mungu akiamua kushuhudia, mtu anaweza akakataa kuokoka? Hawezi akakataa kuokoka. Ndio maana anasema hawezi wakashindana nayo, lakini pia hawezi kuipinga. Kuipinga maana yake hawezi kuikataa. Unapokwenda na Roho Mtakatifu kwenye eneo la kuvuna nafsi za watu, mtegemee Roho Mtakatifu kwenye nini cha kusema, hata kama wakati unajua cha kusema. Tumeshafundishana hapa vya kusema, ila ukifika kule kuna kitu cha tofauti unaweza kuwa unahitaji kusema kwa wakati huo, ili mtu fulani aamini na kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisoma andiko fulani Isaya 50 mstari wa 4. Utanielewa kwa kama una tafsiri ya The Passion Translation. Sijui kama kuna mtu ana The Passion Translation huko ndani. Isaya 50 mstari wa 4 na 5. Hili ni andiko ambalo mimi namuombaga Mungu kama mhubiri. Isaya 50 mstari wa 4 na 5. Anasema hivi, Bwana amenipa ulimi wao wafundishwao. The Passion Translation anasema the Lord Yahweh has equipped me with an anointed tongue. Maana yake Bwana amenipa ulimi wenye upako. Siwezi nikaongea na mtu na akakataa. Siwezi nikaongea na mtenda dhambi na tukaanza kushindana. My tongue is anointed. Hapa amesema ni ulimi wao wafundishwao. Wakati mwingine unapokwenda kwenye interview, mwambie Mungu akupe ulimi wao wafundishwao, kwa namna ambayo utaongea mpaka wale wanaokuinterview waseme hamna, hatuhitaji kuendelea na interview, tunamhitaji huyu mtu. We need this man. We need this woman. Mungu akupe ulimi wa hao wafundishwao katika jina la Yesu. Nasema tena, Mungu akupe ulimi wa wafundishwao katika jina la Yesu. Maana yake ukiongea unaongea kama mwalimu. Anasema hivi, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Kwa hiyo unavyoongea kuna moyo wa mtu unauganga. Unavyoongea kuna nafsi ya mtu inakuwa inarejeshwa. Unavyoongea kuna amani inarudi ndani ya mtu. Unavyoongea kuna mtu anafunguliwa kupitia maneno yako. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe ulimi wa hao waliofundishwa kuanzia leo, nijue namna ya kumtegemeza kila mtu katika jina la Yesu. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anafanya nini kwako? Jambo la nne, Roho Mtakatifu anafanya nini kwako wewe kama mshuhudiaji? Jambo lingine ni kwamba atakuthibitisha wewe na ujumbe wako kwa ishara, miujiza na maajabu. Roho Mtakatifu atakuthibitisha wewe na ujumbe ulioubeba. Mimi wakati Mungu amenichagua kuwa mchungaji, nilipata shida sana, hasa kuendea jamii ya watu fulani na kuambia kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ilibidi nimuombe Mungu mambo mawili. Nilisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 9. Kutoka 19 mstari wa 9. Mungu anamwambia Musa, eti ni Mungu amemchagua Musa, lakini Mungu anamwambia Musa, kuna namna nitaongea na wewe kitofauti ili watu wapate kuamini ya kwamba kila unachosema ni mimi nimekutuma, na wapate kuamini ya kwamba you are my servant, wewe ni mtumishi wangu. Angalia Kutoka 19 mstari wa 9. Anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito. Maana yake nakuja kwako na uwepo mwingi, the manifested presence of God. Nakuja kwako na uwepo wa Mungu uliojidhihirisha, uwepo wangu uliojidhihirisha. Anasema ili watu wao wasikie nitakaposema nawe. Maana yake ni kwamba wasikie nitakapokuwa naongea nawe, ili wajue ya kwamba Musa unamsikiaga Mungu. Unaenda kuhubiri, unaanzia Mathayo sura ya kwanza mpaka sura ya 28, unamuelezea mtu na haelewi. Huyo mtu kuna kodi ungegusa ukamwambia, we bwana, unateseka na ushirikina, na hapo ulipo unatafuta mtoto, na huu ni mwaka wa tatu unatafuta mtoto. Sasa Yesu amenituma kwako, Mbali na kwamba amenisaidia nijue changamoto unazopitia, lakini Yesu amenituma kwako, anataka akutoe kwenye dhambi. Hauhitaji kutumia nguvu kumsaidia huyo mtu, kwa sababu hata hilo ulilosema ni neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo amekwambia. Anasema ili watu wasikie nitakaposema nawe. Anasema nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Kutokea hapa kuna watu mpaka leo ni wanafunzi wa Musa, wa Sabato. Ni wanafunzi wa Musa kwa sababu ni kosa la Mungu, sio kosa la Musa. Ni kosa la Mungu alifanya watu wamwamini yeye hata milele. Kuna watu kule kwa Wayahudi kule Israeli hawaamini ujio wa Yesu. Bado wao wanaamini mtu aliyekuwa mkubwa kwao nabii wa Bwana alikuwa ni Musa. Kosa sio la wale watu. Kosa ni la Mungu alifanya Musa aaminike. Unapowaendea watu, mtu wa Mungu, unahitaji Mungu afanye watu wa kuamini. Kwanza waamini ya kwamba ni mtumishi wa Mungu. Pili, waamini ya kwamba kile unachokisema ni cha Mungu na Mungu amekutuma kwa ajili yake. Subiri nikuonyeshe hapa. Nikuongezee andiko jingine. Subiri nikuongezee andiko jingine. Oh my Lord, my God. Angalia Roho Mtakatifu. Tena andiko jingine nikuongezee haraka haraka. Waibrania sura ya 2 mstari wa 4. Waibrania sura ya 2 mstari ule wa 4. Waibrania sura ya 2 ule mstari wa 4 anasema hivi. Waibrania 2:4. Huyu Mungu anazungumza kitu kwa habari ya ishara, miujiza, maajabu. Anasema Mungu naye akashuhudu pamoja nao. Anasema alikuwa anashuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Unavyoenda kwenye Injili, chukua hiyo Waebrania 2:4, jiombee ya kwamba Bwana, ninavyokwenda shuhudia pamoja nami kwa ishara, kwa miujiza, kwa maajabu, kwa matendo yako makuu katika jina la Yesu. Sema amen. Tuende jambo lingine kwa haraka haraka. Roho Mtakatifu atafanya nini kwako? Wewe unaenda kushuhudia Injili, atakupa nguvu za kushindana na nguvu za giza zilizoko kwenye maeneo au ndani ya mtu unayemshuhudia. Roho Mtakatifu atakupa nguvu za kushindana na kushinda nguvu za giza zilizoko ndani ya mtu au zilizoko ndani ya eneo. Filipo anaingia Samaria, anakutana na mtu mmoja anaitwa mchawi, na ni mchawi ambaye mji mzima ulikuwa unaamini kwamba ni mtumishi wa Mungu. Filipo anamchallenge yule mchawi mpaka mchawi anafikia mahali anasema no, nahitaji hiki kitu mlicho nacho. Ukiangalia Matendo 13 kuanzia mstari wa 6 ukienda mpaka mstari wa 12, Biblia inazungumza kwa habari ya Paulo alikuwa anashuhudia kwenye nyumba moja. Kuna ndugu mmoja alikuwa anaitwa Sergio Paulo ambaye alikuwa anapaswa kuokoka. Biblia inasema alimuita Paulo ili apate kusikia neno la Bwana na aokoke. Paulo akiwa anashuhudia, kuna ndugu alikuwa anaitwa Bar-Yesu, Simoni mchawi, ambaye alikuwa anashindana na Sergio Paulo ili aiache ile imani. Kuna wakati unaenda unamshuhudia mtu anakubali, alafu unashangaa kesho yake unampitia mwalike kanisani, amekengeuka, amerudi nyuma. Nini kimetokea? Ni nguvu ya giza imerudi kairudisha ile nafsi mahali ambapo ilikuwepo mwanzoni. Unahitaji upako wa Roho Mtakatifu ili ukusaidie kushindana na nguvu za giza kwenye maeneo. Sio unaenda kule alafu unaambiwa mtaa ni wachawi sana, alafu unafikia mahali inabidi mumpelekee mganga wa kienyeji kwenye mtaa hata kakuku ili asiwazuru. Huu na wenyewe ni uchawi kama uchawi mwingine. Mimi natamani watu wakiingia, unaingia kwenye mtaa, mganga inabidi ahame wiki hiyo nzima mkiwepo kwenye mtaa, arudi mkutano ukiwa umeisha. Sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa napokea uwezesho wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Jambo lingine Roho Mtakatifu anafanya kwako haraka haraka, jambo lingine atafanya kwako, atavuvia maneno ya kinywa chako kwa moto wa Mungu na kwa pumzi ya Mungu. Atavuvia maneno ya kinywa chako kwa moto wa Mungu na kwa pumzi ya Mungu. Maana yake nini? Petro alipokuwa anaongea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ukiangalia mstari wa 37, anasema watu waliposikia maneno ya Petro wakamwambia Petro, tunachoma mioyo, tunachoma mioyo. Injili inapaswa kuchoma moyo. Injili isiyogusa moyo wa mtenda dhambi haiwezi kumbadilisha. Injili sio kitu soft soft. Injili sio ujumbe wa mtu anaosikia alafu anachangamka changamka anarukaruka. Injili ni ujumbe wa kuchoma moyo. Kwa hiyo unahitaji nini? Unahitaji Roho wa Bwana akupike, aweke moto kwenye kinywa chako. Ukiongea maneno yake yanatoka na moto wa Mungu. Wakolosai 3:16 anasema na kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Maana yake Roho wa Bwana asipovuvia hilo neno halifai kwa mafundisho, halifai kwa kuonya watu makosa yao. Unahitaji Roho wa Bwana avuvie maneno yako. Twende haraka haraka. Roho Mtakatifu atafanya nini kwa mshuhudi wake? Sasa haya ni hatari kwa haraka haraka. Roho Mtakatifu atafanya nini kwa unayemshuhudia? Namba 1, Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kuihukumu dhambi ndani ya moyo wa mtenda dhambi wakati ukiwa unahubiri. Yohana 16 mstari wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12.
Anasema hivi, Yohana 16 mstari wa 7, anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka mimi hata kuja yule msaidizi kwenu. Tuone mstari wa 8, anasema naye akiisha kuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Maana utakapoanza kuhubiri, atakayekuwa anafunua dhambi za huyo mtu kwa huyo mtu ni Roho Mtakatifu ukiwa unahubiri. Maana yake ni hivi, sikiliza. Wewe wakati unahubiri Injili, wewe unakuwa ni mshuhudiaji wa nje, ila Roho Mtakatifu ni mshuhudiaji wa ndani. Na mshuhudiaji wa ndani, wewe nje unaweza kaa ongea na huyo mtu baada ya muda ukamwacha, lakini Roho Mtakatifu kimaliza kuongea ataondoka na huyo mtu kila mahali anapoenda. Kwa hiyo kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu? Kwa sababu yeye ndio atakuwa anamshuhudia mtenda dhambi ya kwamba bado uko dhambini, unahitaji kubadilika. Bado uko dhambini, unahitaji. Naweza nikawa nimeongea hapa sijataja masturbation popote, ila kama mko mtu anacheza na masturbation ndani, katika kuongea kwangu tu hivi tayari Roho Bwana akawa amemwambia this is not right. Kwa hiyo kuna wakati unaweza usitaje dhambi ya muhusika, ila katika kuhubiri Injili Roho Mtakatifu atakuwa anaihukumu dhambi. Kwa sababu gani? Biblia inasema yeye anaijua mioyo, anajua mioyo na anachunguza mioyo. Alafu jambo lingine Roho Mtakatifu atakuwa anafanya, Roho Mtakatifu atakuwa wakati unahubiri atakuwa analimimina pendo la Mungu ndani ya huyo mtenda dhambi, ili mtenda dhambi aone kina cha upendo wa Mungu na akubali kuupokea. Warumi sura ya 5 ule mstari wa 5. Warumi sura ya 5 ule mstari wa 5. Warumi sura ya 5 tumemaliza. Twende haraka haraka. Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Anasema hivi, anasema natumaini alitayarisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Maana yake Roho Mtakatifu anakuwa anamimina pendo la Mungu ndani ya moyo wa huyo mtenda dhambi ili auone upendo wa Mungu na baadaye ukubali. Jambo lingine Roho Mtakatifu atakuwa anafanya, Roho Mtakatifu ndio anayehusika kwenye mchakato wa kumsaidia mtu kutoka dhambi kuingia uzimani. Biblia inasema hivi, anasema hatukupewa roho ya utumwa. Warumi 8:15 na 16, hatukupewa roho ya utumwa bali tumepewa roho ya kufanywa kuwa wana. Maana yake ni Roho Mtakatifu anayemfanya mtu kuwa mwana wa Mungu, ndio anayehusika kwenye mchakato wa kuzaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio atakayemzaa huyo muhusika aingie kwenye ufalme wa Mungu. Lakini pia jambo lingine Roho Mtakatifu anafanya kwa huyo anayemshuhudia, Roho Mtakatifu ndio anayempa kiasi cha imani ya kuanzia. Kiasi cha imani ya kuanzia. Simama kwa miguu yako. Warumi 12 mstari wa 3. Roho wa Mungu ndio anayempa kiasi cha imani ya kuanzia. Na kazi kubwa ambayo Roho Mtakatifu anaifanya kwenye moyo wa mtenda dhambi ni kumfunua Kristo kwenye moyo wa mtenda dhambi. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 3 anasema lakini sisi sote tunapewa ufunuo kwa Roho wa Mungu. Maana ni Roho wa Mungu atakayemfunua Yesu katika moyo wa mtenda dhambi. Mahali pengine kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 26 anasema atakapokuja huyo Roho atanishuhudia mimi. Kwa hiyo kuna wakati wewe unaongea, Roho Mtakatifu pia naye anaendelea kumshuhudia Yesu ndani ya moyo wa huyo mhusika. Kwa dakika hizi chache nataka kumwambia Roho Mtakatifu nijaze tena. Inua mikono yako juu. Anza tu kuomba.